Samia oye! Kakoso oye! DC wetu oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Frank Kibigasi, ndio diwani wa kata ya Tongwe. Tumekuja hapa na Mheshimiwa DC, ameona aje awasalimie. Ametoka kukagua fedha ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea. Ametuletea fedha kwa ajili ya watoto wetu hawa, ili wakimaliza kliniki wanaenda kuanza masomo hapo ya shule ya msingi. Jamani, shule ya msingi si mnaifahamu? Awamu ya kwanza rais ameleta milioni 104, tunajenga madarasa manne, lakini akaona haitoshi, katuongeza tena milioni 50, tunajenga madarasa mawili, jumla yanakuwa nne jumlisha mbili sita. Lakini akaona haitoshi, ametuletea jumla ya shilingi milioni 10,600 kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo. Akaona bado Toronto haijakuwa, akaleta milioni 11 kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo. Hapo padogo? Hapo padogo? CCM oye! Wanaoipenda CCM mikono juu, mikono juu. Samia oye! Asante sana.
Mama oye! Ah, mbona mmeniacha mimi? Naitwa Onesmo Buswelu, mkuu wa wilaya, lakini tunafurahi kuwaona akina mama mko vizuri. Tunafurahi kuona mna mibaraka ya Mwenyezi Mungu, na leo mko hapa kwa ajili ya huduma hii. Moja ya mambo ambayo tumeyatazama, tumetazama eneo la shule ambako fedha ambayo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, mwanamama mashuhuri, mwanamama mwenzenu, mzazi mwenzenu, alisema Ifinsi kuna watoto takribani 2,000, nataka niwapelekee madarasa niwajengee shule. Mwaka jana alisajili na mwaka ameongeza fedha ya kujenga pale madarasa yapatayo 12. Samia oye! Tunataka tuhakikishie ujumbe wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake na chama chake cha Mapinduzi, kikija kwenu hapa Ifinsi hakiji mikono mitupu, kwa sababu mikono mitupu hailambwi. Kinakuja na mradi wa madarasa hayo na madarasa yote ambayo umejengwa kwa nguvu za wananchi, yote Samia anayapaua. Na mnafahamu kwamba hii njia ilikuwa ni sumbufu, si ndio? Ameweka mkandarasi zaidi ya bilioni 2 zinajenga hii barabara yenu. Umeona kule kuna mola zimewekwa na tayari mkandarasi wa kujenga ile daraja sumbufu, daraja nini sumbufu, amesha saini mkataba. Jumanne atakuja kuangalia mazingira, na meneja wa TARURA yuko hapa. Huyu hapa kazi yake ni kushughulika na mabarabara. Mkiona pale Mola mnajua kwamba hapa kuna Nolasco engineer wa TARURA anashughulika na hayo, atakuja kuambia kwamba akina mama wa Ifinsi nataka watembee kwa raha zao, wajifungue kwa raha zao, watoto wasome kwa raha zao. Jamani, tuna mambo mengi ya kusema, lakini ninyi mko kijiji cha Vikonge, si ndio? Ambapo Mama Samia ameshamtua ndoo pale kwa kuleta mradi wa milioni 650 kujenga mradi wa maji ambao Mwenge wa Uhuru uliweka jiwe la msingi na maji yanatoka na kwenda mpaka Kawambwe. Kazi nayo tunayoimaliza hapa, tukimaliza barabara hapa tunashusha maji ya kutosha hapa, ni kuoga na kuogelea. Semeni kuoga na kuogelea. Kwa hiyo Mama Samia ni mama wa kazi, sio mama wa maneno, ni mama wa vitendo. Na akituma sisi tunakuja hata kwa mguu, tunakuja kwa pick up, haturuki, hatuogopi ardhi, hatuogopi madaraja na mito, sio kama wanaoruka kule kama njoo anakuja na tu hapa tu, wanakuja kuangalia huku Ifinsi Samia kafanya nini. Wakija tena siku nyingine waambieni Samia kajenga shule, je, ninyi mmekuja na nini?